Msalaba. Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Paulo wa Sita, Mwenye heri Clementina, Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rasomararivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu Wilbrod Kibozi upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa, kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka.
Upende kututhibitisha sisi wenyewe na kutudumisha katika utumishi wako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, sikiliza kwa wema maombi yetu, na unapomiminia huyu mtumishi wako utimilifu wa neema ya ukuhani, umjalie na nguvu ya baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa askofu mteule atawekewa mikono na askofu kiongozi, na baada ya hapo watafuata maaskofu wote. Baada ya kuwekewa mikono, itafuata sala rasmi ya kumweka wakfu. Wakati tendo hilo linaendelea, tubaki kimya kwa sababu ni tendo la Roho Mtakatifu.
Inafuata sala ya kuwekwa wakfu.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kutazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipatia kanisa lako kanuni zako, wewe uliyeteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Abrahamu, nawe uliweka kiongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika ulimwengu uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mteule wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu huyo Roho, na ndio waliosimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. Basi Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyomamuru, apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu sasa na hata milele.
Amina. Na sasa si mteule tena, ni askofu. Na sasa askofu atamiminiwa mafuta kichwani.
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kuneemesha kwa wingi wa baraka za Rohoni.
Na sasa askofu atavikwa zuketo. Na sasa askofu atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu wote na mafundisho.
Na sasa askofu atavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Askofu mpya atavalishwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora, alama ya kazi ya kichungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu ameweka uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Sasa watatakiana busu la amani na askofu kiongozi. Baada ya kutakiana amani na askofu kiongozi, watafuata maaskofu wengine kama ishara ya kuingia kwenye urika wa maaskofu.
Mapadri,
Bwana Yesu alimwambia Simoni Petro, arushe nyavu ndani ya maji, naye akavua samaki wengi. Simoni akashangaa, na Yesu akamwambia,
watafuata maabate kama wapo, maabate kama maabate wapo waje. Askofu mteule kumpongeza. Tunaomba na mapadri wa jimbo waje wampongeze kwa kumshika tu mkono, kumpongeza mapadri wa jimbo, kumpongeza.
Tunaendelea na misa kama kawaida. Tunaomba wanakwaya msitishe wimbo kidogo.
Tusimame. Nasadiki kwa Mungu moja.
Tuendelee na matoleo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, nitafungua milango ya mbingu, asema Bwana, na kuwamwagia baraka tele, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Ninyi ni mgawa wa vipaji, asema Bwana, nitawaongezea maarifa, asema Bwana, na kuyashinda magumu yoyote, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Iko 38. Haya, poa.
E Bwana, dhabihu hii tunayokutolea kwa ajili ya kanisa lako na kwa mtumishi wako Askofu Wilbrod Kibozi iwe kipaji kinachokupendeza, naye uliyemteua awe kuhani mkuu katika taifa lako umpambe kwa mapaji ya fadhila zako za kitume kwa maondoleo na maendeleo ya kundi lako.
Hapo hapo mwanga vipi, unatosha?
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nawe nanyi.
Nipige upande upi sasa? Nipige upande upi?
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Ukapenda kwa mpango wa ajabu ukuhani wake pekee udumu katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa ulilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kidugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu kwa mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yao na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kulishuhudia imani na upendo wako. Kwa hiyo, Ee Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba huyu aliye kafara la upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi aliyepewa daraja takatifu Awe mchungaji wa kanisa la Dodoma pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Niambie vipi, mwanga unatosha? Mwanga unatosha hapo?
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako.
Hapo ipo sawa?
E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Hapo ipo sawa?
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Hapo ipo sawa eh? Je, mwanga ukoje?
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Watakaostahili kukomunika ni Wakatoliki tu wale waliojiandaa. Wakatoliki tu wale ambao wamejiandaa.
Nawapinga watu wasimuone yule, wanashindwa kuingia. Nenda kasimame kule mbele.
Bwana anasema, ainywaye damu yangu anao uzima wa milele. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana anasema, njooni kwangu wenye shida na kuelemewa na mizigo. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mkarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Bwana anasema, aulaye mwili wangu ana uzima wa milele. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Ni mpole mwenye huruma, mwenye ukarimu wa kweli. Tazama kaandaa chakula kwa ajili yetu. Tazama kaandaa kinywaji kwa ajili yetu. Wema wa Bwana nitalinganisha na kitu gani mimi? Nakukaribisha wangu Bwana, nakukaribisha Yesu wangu, chakula chenye uzima. Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni. Nakukaribisha
Ee Bwana, kwa ajili ya fungu hili umwongezee mtumishi wako Askofu Wilbrod Henry Kibozi mapaji ya neema yako, ili atekelezee istahili na akiwa mwaminifu apate tuzo la milele kwa utumishi wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa tutaomba wanakwaya watuongoze kwa wimbo wa Twakusifu E Mungu, Te Deum. Askofu wa jimbo atamkabidhi bakora askofu mpya Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma ataanza kuwabariki kwanza maaskofu wenzake na baadaye atabariki mapadri na kisha atazunguka uwanja mzima.
Na sasa itafuata baraka maalum kutoka kwa askofu kiongozi na.